WanawakeLive.
Karibu, karibu sana. Hii ni WanawakeLive. Ndani ya studio tayari ninaye daktari wa mahusiano ya kimapenzi ambaye amesomea masuala haya na amefikia hatua hiyo ya kupewa au kutunukiwa huo udaktari PhD, yani anayo kwa ajili ya masuala haya yanayosumbua dunia, mahusiano ya kimapenzi. Yuko hapa kwa ajili ya kusema na sisi, na kama nilivyokudokeza ni kuhusiana na yale masuala ya kufunguka, kubwaga moyo, kujua nini chanzo, nini kinapelekea, ili kila mmoja kama kweli unataka kufanya marekebisho ya mahusiano yako, basi ufanye, utembee katika ile misingi, kwa sababu kiukweli ngoja nisianze kuongea sana, lakini tumsikilize kwanza mtaalamu. Mtaalamu wetu Dr. Chris Mauki, karibu sana kwenye WanawakeLive.
Asante sana Joyce.
Nakushukuru kwa kuja kwa mara nyingine na uko tayari kutusaidia.
Asante sana Joyce. Asante sana Joyce.
Yes, na naomba utusaidie kweli. Kwanza segment yetu inaitwa Bwaga Moyo, yani funguka, uzungumze. Na hii imekuja baada ya kuona watu wengi, Watanzania walio wengi hawana utamaduni wa kusema ukweli. Watu watajifanya they are happy, happy couple, happy family, lakini sio kweli kabisa. Kwanza tuanzie hapo, ni kwa nini?
Kwa sababu watu wengi wanahofu uhalisi wao kuonekana, lakini wana protect image, wanalinda kule kule muonekano wa nje. Kwa hiyo utakuta wana post, unafahamu kuna watu wengine wanaambiana happy birthday, wanaambiana mke wangu amenipikia vizuri kwenye Facebook na mitandao, lakini kiukweli ni kwamba uhalisi, vitu tunavyoviona huko kwenye social media ni tofauti sana na uhalisi wa maisha ya watu.
Kwenye mitandao na Instagram. Mitandao.
Wengine tunawajua fika kwa majina, wengine unajua kabisa huyu ana janga, huyu unamuona kabisa huyu analalamika, unafika sehemu ile, lakini unashangaa he, huku my wife, my nani, my husband, my nini, unajua. Lakini mwisho wa siku hata yule anayepost vile ukimchunguza moyoni mwake, she is not happy or he is not happy, kwa sababu anachosema pale yeye anajua kabisa ni kutafuta image nzuri tu.
Kitaalamu sasa, kwa nini mtu ujenge image ambayo haipo?
Watu wanafika point wanafikiri kwamba mkishaoana yale mapenzi malavidavi ya kufunguliana milango ya gari, mtu akaya ya kutoleana kiti, ya baby na majina mengi, wanahisi kwamba ni ya miaka miwili mitatu, alafu baada ya hapo yanatakiwa yaishe. Nyingi zinavunjika less than 7 years.
Chini ya mwaka 7 years.
Yani miaka unafahamu mwanzoni matatizo ya ndoa 15 kuendelea, unaona? Ingawa ndoa zinavunjika mpaka wana miaka 30 wanaachana, lakini siku hizi unaona kabisa miaka 7, 5, 4, 2. Watu wengi wanaanza vibaya, wanaanza kwa makosa. Na ndio maana kujuta hakwendi mbali sana, kunaanza mapema sana. Yaani mtu anafanya harusi miezi miwili mitatu, unaongea naye da, sasa mimi nahisi da, mbona nahisi kana niingia choo, nimekosea vile. Sasa bahati mbaya, lakini mbona mwanzo alikuwa mzuri? Naambia lakini kama alikuwa mzuri miezi miwili ya kuoe, haiwezekani akabadilika ghafla. Inaonekana sasa hivi huyu ndio original. Na juzi kwenye Instagram na Facebook page yangu nikapost nikasema huyu inawezekana ndio amekuwa original. Kwa sababu haiwezekani amekuwa miezi miwili akabadilika akawa mbaya. Yawezekana kipindi kile wakati akiwa mzuri ndio alikuwa akabadilika. Sasa hivi amerudi kwenye yule ambaye ulisema huyu ndio mpaka kifo kitutenganishe.
Jamani, tunaenda break fupi, usiende mbali, atakuja kutuambia.
WanawakeLive.
Tunaendelea na kipindi cha WanawakeLive. Ndani ya studio ninaye Dr. Chris Mauki, ni mtaalamu mshauri wa masuala ya mahusiano. Swala la watu kunenepeana kwamba linazungumzwa kama linalochangia tatizo linalochangia mahusiano kuisha nguvu.
Kuna vitu ambavyo kwa nini ladha inabadilika? Kwa sababu intimacy, ule ukaribu wa kihisia, yani ule kitu ambacho ukikaa nyumbani mume wako ameenda ofisini, unakaa kidogo unamwambia nimekumisi. Yani kile kitu ambacho hayupo lakini ndani yako unahisi ukaribu, akienda sehemu wakati anarudi na kuletea zawadi, ile intimacy. Wengi hatuilindi ile intimacy. Kwa kuto kuilinda inavuja, inachuja, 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 inakufa. Inapokufa ndio ukawaida unaanza kuwepo kwenye mahusiano. Unafika point mnakaa tu, wamama wengi ukiwaambia wanakuambia kiukweli mimi niko kwa ajili ya watoto. Lakini je, ndoa ilikuwa designed tukae kwa ajili ya watoto? Never. Watoto hawatakiwi waje walete furaha, wanatakiwa waongeze furaha iliyopo kwenye mali. Lakini wawepo wasiwepo, furaha inatakiwa iwepo. Tatizo linakuja kwa nini inaisha? Ile intimacy inavyoisha, Vitu viko vinachangia vitu vingi sana. Kushindwa kujua lugha ya mwenzako ya mapenzi, ile love language, tuongea vitu vingine, lakini hivi vitu vitatu ulivyozungumza navyo ni factor moja wapo. Lakini ngoja nikwambie kitu ambacho wanawake wengi hawajui: mwanamke hanenepi kwa sababu ya raha. Stress zinamnenepesha mwanamke. Unafahamu? Kisayansi stress zinamnenepesha mwanamke, sio mwanaume. Zinamnenepesha mwanamke kwa sababu kitaalam ni kwamba metabolism au mfumo wa mmeng'enyo una slow down, unapunguza spidi ya kumeng'enya chakula na kukipeleka unakotakiwa mwanamke akiwa na stress. Kwa hiyo ikisha slow down, wewe unapiga menu, msosi unakaa kama ulivyo, unaenda kwenye yes. Wanaume wengi ambao wana waforce sana wake zao wawe na wavae nguo ndefu, wafunge vilemba, wengi ukiwaona na wake zao ukiwaambia wake zao ambao wamewahi kushtukia magirlfriend wa waume zao, wanakwambia wako tofauti na mimi. Anapiga mini. Tena mara nyingine wengine ambao nimeongea nao, kwa mfano, ambao labda siku mke wake ametoka safari, bahati mbaya akaweka kazawadi ka yule shosti nani, akakiweka kwenye begi lake, mama akakikuta. Unakuta kamini, unakuta kabikini, unakuta kama kaka mauzi, wala hujui mbele wapi nyuma wapi. Lakini wewe anataka uvae makaptula. Unaona kama unaenda kwenye mieleka, unamshangaa hii bikini ya nani? Kwa sababu kiukweli sio ya kwangu, maana mimi sina hizi, hujawahi kununulia. Unasema hii sio nizamu. Like, kwa nini usimpe yeye? Wengi wanasema mume wangu kwa sababu maadili, image, watu wanione kama mke wangu mimi ni wa maadili. Wewe umewaolea wale, umejiolea wewe mwenyewe. Akigundua kabisa kwamba wewe unampiga madira hapa, unampiga mitenge, unampiga manguo kama askari, alafu kesho na kesho kutwa wewe unaenda anakuta katoto kako huko, katoto kembamba, katoto kana lazima bandama zimshuke.
Mimi nimeamua tu kubwaga moyo. Nitafanyaje ise? Ndio hivyo. Ngachoka kabisa. Kwa hiyo ndio inaitwa bwaga moyo. Kubali kataa, ni mi unafiki sitaki. Hapana. Tanisamee.
WanawakeLive.